Mzee, tuambie wewe unaitwa nani labda?
Mimi jina langu naitwa Haruna Rashidi Katonga au Kigoma House.
Ah, okay sawa. Wewe kero yako ni nini hasa?
Kero ni kwamba sisi hatujapewa haki yetu, kwa maana kwamba TAMISEMI wanapokuja hapa wanatuambia kwamba sisi hawatutambui, kwa sababu wao wanatambua nyumba ambazo zinaonekana, ama nyumba zilizobomolewa hazijulikani. Sasa hapo ndio inakuja kero. Lakini swala la Mabwepande ni kwamba Mabwepande wako watu waliopelekwa Mabwepande, waligawanya katika awamu mbili au tatu. Awamu ya kwanza ni wale ambao nyumba zao zilibomolewa kabisa na maji siku ile, wakakosa pa kuishi. Wale walikuja wakawekwa kwenye mahema hapa, wakakaa hapo kwa Bujugo, wengine wakaenda Rutihinda, wengine wakakaa makanisani. Hao walikwenda wakapelekwa Mabwepande, wakakuta kule viwanja na nini. Awamu ya pili manispaa walikuja wakatafuta wale ambao katika sehemu hatarishi ambao maji yanaweza kuja wakati wowote yakawavamia, wale wakaenda wakapelekwa kule. Ama grupu la tatu ni wale waliobakia, wakaonekana kwamba sisi hatupo kwenye hatarishi, kwa hiyo niye mtaendelea kubakia hapa. Kwa hiyo sisi tunaendelea kubakia pale. Awamu ya kwanza ni wale waliobomolewa, waliokosa makazi. Awamu ya pili ni wale walioonekana wako hatarishi, hao ndio waliopelekwa Mabwepande na walikuwa watu karibuni 200 na kidogo. Ama awamu ya tatu ni sisi tuliobakia, tukaonekana hatupo kwenye eneo hatarishi, kwa hiyo tuliendelea kubakia hapa. Sasa ilipofika mwaka 2015 16, ndipo ikaja hiyo bomoa bomoa. Ilipokuja bomoa bomoa hiyo, basi nyumba nyingi zikabomolewa asubuhi mapema, lakini tukakimbilia mahakamani tukisaidiwa na mbunge wetu, alikuwa anaitwa nani? Mbunge wa Kafu Mtulia, akaenda akachukua stop order huko. Ilipokuja pale, basi zile nyumba zilizokutwa zimeshabomolewa zikawa zimebomolewa, zile ambazo zilikutwa bado ziliendelea kuishi, ambazo hizo zinalipwa sasa hivi. Sasa walikuja watu wa nani hawa watu wa Benki ya Dunia hapa katika hiyo ofisi ya serikali ya mtaa. Mimi nilikuwepo, akiwepo na mwakilishi, walikuwa wazungu wanane na huyo mama ambaye ndio mkuu wa fedha ya nani ya Benki ya Dunia, akasema sisi tutawalipeni haki zenu zote, ila hatuwezi kuanza huu mradi mpaka nyie wote mwe mmelipwa, hatutaki kuwadhulumu. Kwa hiyo nyie endeleeni kuzungumza na serikali. Kwa hiyo tumekwenda, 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 wamekuja TAMISEMI. TAMISEMI wamesema kwamba sisi tumetumwa hapa kwa ajili ya kuja kuratibu au kutathmini nyumba ambazo zinaonekana, zile ambazo hazionekani hatuzitambui. Tukawaambia hatutazikosa aje kuzitambua wakati stop order ilipokuja. Mimi nilikuwa napakana na huyu hapa, mimi ndio nimebomolewa, lakini sisi wote tunajuana kwamba hii nyumba ilibaki kwa sababu ya stop order na ilibomolewa kwa sababu stop order ilikuwa haijaji. Kwa nini nyinyi hamtutambui? Na kama mnataka tuwapelekeni katika viwanja vyetu mkaone, twende, kila mmoja anajua, au tutumie wajumbe wetu wa nyumba kumi kumi. Kwa hiyo wale TAMISEMI wamekuwa akija hapa wanatuambia sisi hatuwatambui. Kwa hiyo kilio chetu sisi ni kwamba tunataka tutambulike kama ilivyotambulika wa nyumba zipo, ushahidi upo kama hivyo unavyoona hapa.
Nimekuja nazo tu.
Piga picha hii hapa. Hii ni kodi. Nilikuwa na nyumba mbili, moja namba 548 na nyingine namba 549. Hii ni ya 548 ya kodi ya nani ya manispaa. Hati inayokuja hapa hii ni ya nyumba ya pili 549. Unaona? Kama ningelijua hii hapa. Haruna Rashid Katonga hii. Unaiona hapo? Na namba ya nyumba unaiona? Ehe, hiyo ni hati ya kwanza. Ya pili ya malipo hii hapa. Ya kodi ya manispaa hiyo. Unaona? Vifaa vingi tungelijua kama mtakuja, ningewaletea na nyumba nilizokuwa nazo kule bondeni na hati za TANESCO na maji, vyote hivyo vipo kwa kila mtu tunavyo. Sasa cha kusikitisha, TAMISEMI wanasema sisi, hata juzi wamekuja hapa juzi, wanasema hawatutambui.
Hii ya TANESCO, hii ya TANESCO,
Tukaambia kama mtambue ondokeni, tukawafukuza.
hii ya TANESCO.
Ndio sisi kisa cha kwenda kumlilia mkuu wa wilaya kwamba sisi wana tunadhulumiwa. Kwa hiyo malalamiko yetu sisi tunataka tulipwe kama walivyolipwa hawa waliokuwa juu au waliobakia, kwa sababu zote zilikuwa ni suna hii, unaona basi. Kwa hiyo kwa jumla mimi naitwa Haruna Rashid Katonga au Kigoma House ndio jina langu.
Hati ziko nyingi. Haya, kuna hizi hapa za utambulisho wa serikali ya mtaa.
Ya majengo, ya majengo hiyo risiti ya majengo.
Ngoja. Unaona hiyo bwana? Unaona hizo? Mwaka gani hiyo? Tazama. Unaona hiyo bwana? Piga hapo. Ya serikali ya mtaa hiyo wakati ya pili hapo. Unaona hiyo bwana? Ya nyumba ya pili hiyo. Unaona hiyo bwana? Hizi ni sehemu ya nyaraka, lakini watu wote wanazo nyaraka zao.
Hii ya majengo.
Asante bwana. Mpaka hapo tumemaliza.
Kwa hiyo wewe ombi lako kubwa kabisa kwa serikali ni lipi?
Ombi letu kubwa ni kwamba TAMISEMI waje wafanye marekebisho ya kututambua na kutulipa haki zetu kama walivyofanya marekebisho ya hawa. Hawa wamewakubalia kwa sababu kwanza wako waliona hela ni chache, wako waliokataa wakasema wanataka wajengewe nyumba, lakini TAMISEMI imekubaliana nao. Kwa nini sisi haitaki kukubaliana na sisi? Tuwapeleke huko tunakokaa, tulipokuwa tunakaa. Nyumba zipo, viwanja vipo, foundation zipo.
Wanalipa watu ambao hawastahili.
Leo mama wameingizwa watu wasiokuwemo. Twende waje, twende tuwapeleke huko. Asante, ni hayo. Tunataka tulipwe.
Na mimi nasema nimepoa sana. Wadau wetu wamekuja hapa tena. Wadau wetu wamekuja.
Naam.
Sauti yuko kule mbali wa dada.
Kilichopo kwamba kila mtu akakae kwenye nyumba yake, tutamfikia hapo hapo.
Sawa.
Hatutumii majina, kila mtu akakae hapo hapo.
Sawa.
Tunakuja.
Sawa. Mtatukuta.
Kakae.
Kwaherini.
Haya.
Nimesema mama, nimesema kila mtu akakae kwake.
Wewe umeambiwa sasa hivi hapa
Sasa jamani,
Eneo lake babu wewe. Eneo sawa, tunakaa kwenye maeneo yetu.
Kila mtu hapa tukatibu.
Tunaenda kukaa kwenye maeneo yetu.
Nikupe na kibati na nyumba namba 0711 96 98 96 na Voda ya 0743. Naandika 2 43.